Do you have other people, SG? Very briefly, just mention. Yeah.
Habari ya leo Tseikuru. Mara yangu ya kwanza kuja hapa.
Na huyo mama wakili Waria.
Kwa majina naitwa Asha Bashir, mimi ni katibu mkuu wa chama cha Ukombozi ambaye inaitwa People's Liberation Party. Nimeleta salamu kutoka Liberation House, pia nimeleta salamu kutoka kinara wa chama cha People's Liberation, Mama Ngangari, Mama Martha Wangari Karua. Mmepokea? Leo pia nimekuja na wanachama wa NEC, Rivathi Muthoni, naona wengine wako mbali na youth leader pia. Ningewapa tu sekunde 30 alafu nitamalizia na mjumbe wa mama.
Jina tu tafadhali.
Muyase atimia muyaseo. Iveti muyaseo. Mimi naitwa Geshuke Rifathi, ndio katibu mtendaji wa chama cha PLP ambacho beleni kilikuwa kinaitwa NARC Kenya, na tumekuja tu kuleta risala za heri njema kwa ndugu yetu Kalonzo Musyoka, kumhakikishia kwamba tuko pamoja katika hii harakati ya kukomboa Kenya. Lakini pia ningetaka tu kuiba siri kidogo. Tunataka msirikizane pale juu kama party leaders. Msipofanya hivyo, chama chetu tunasema the next president atakuwa mama katika 2027, Martha Wangari Karua. Lakini tunataka msikilizane mkiwa pamoja, ndio tuwe kitu kimoja. Hiyo ni siri tu ya chama.
Thank you.
Hamjambo, hamjambo tena. Muthoni Kihara, mimi nimefika hapa kusema tuko pamoja na His Excellency Kalonzo Musyoka. Asanteni sana.
Asanteni sana wanasaikuru. Yangu ni kusema tu mambo machache. Ya kwanza, tumesikia rais ameomba msamaha jana na tunakataa msamaha kwa sababu tunai reject kwa sababu watu ambao ni rika yangu na wengine wadogo kuniliko waliuawa, hawajapewa ridhaa, hawajaweza kutuambia ni nani anaua wananchi wetu, mbona kuna utekaji nyara. Kwa hivyo hiyo kwetu ni kutupumbaza na ni kawaida yake hekala ya Abunuwasi. Ya pili ni kukuambia ya kwamba juzi tumesikia kama wakili, tumesikia wanasema wanataka kuhamisha seal kutoka kwa ofisi ya Attorney General. Nataka Wakenya wajue that is a unit of national unity. That's a symbol of national unity. And number two, hiyo ndo kama signature. Wakiamka asubuhi wanataka kuuza nchi, wakitaka kukopa pesa watafanya ugalagai. Tunataka kuambia Ruto tunawaangalia, tuko hapa ngangari, hatubanduki kama upinzani. Na ya mwisho, viongozi wetu hapa, nawaomba kwa heshima na taadhima tushikane, hakuna kuondoka. Tulisema tukiwa Wamunyoro tutakuwa na super glue ya kuwashikisha, na tunasema hakuna kubanduka mpaka mwisho. Akisema hatuna agenda, tunayo. Na agenda nikisema Ruto, mnamwambia kwa heri. Ruto, uchumi mbaya, nchi ambayo tunataka inalindwa na sheria, kama ni nchi dhalimu, kwa heri. Tunataka masomo mazuri, kama Ruto hatupi, kwa heri. Na kwa sababu umeshindwa kufanya kazi, tunakuomba Bwana Rais, funga virago, PO Box Sugoi. Asanteni.
Well done. Well done. I want to recognize, unajua hapa, ingawaje mnasema hii ni Mount Kenya South, lakini mlima iko hapa. Hii ni upande wa East, but never mind, hiyo tutaongea na kina Mutula Junior na kina Governor Wavinya na hawa ndiko wako South, na hata Malombe upande mwingine, Malombe is here, but that is not the point. Hapa Kavita, eba Kavita, ti Kavita ozu, Kavita olonge Peter. Unajua, I know everybody here by name, by the way, I know over time. Peter Kavita, onozino Kavita, mwana nyaka tu. Peter Kitavi, Na timu ya kuma Meru wako wapi? Peter inakuita yenge. Ile timu kutoka Katithini, inueni mkono kutoka Meru. Inueni tu mikono, sio kuja. Wako wapi? Wako wapi? Wanatoka Meru. Basi mnataka kusikia wa Meru wenzenu. Nataka nimuite hapa ndugu yangu, because I think
You are watching Wasos TV.